Uvuvi ambao ndio wenye shughuli leo. Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri wengine mliopo, nikitambua uwepo wa mawaziri wa kilimo wastaafu kaka yetu Paul Kimiti na nani mwingine? Mheshimiwa Wasira. Ndugu Daniel Chongolo, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, lakini kitambua uwepo wa wenyeviti wa jumuiya na viongozi wote wa jumuiya, uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya tuliopo, Mheshimiwa Juma Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya na mwenyeji wetu, pamoja na wakuu wa mikoa wa Songwe, Iringa, Njombe, Rukwa, Katavi na Ruvuma, Mheshimiwa David Kihenzile, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge inayoshughulikia viwanda, biashara, kilimo na mifugo, lakini pia Mheshimiwa Daniel Sillo, mwenyekiti wa bajeti, kamati ya kudumu ya bajeti, pamoja na wabunge wote wa mikoa ya kanda nyanda za juu kusini. Makatibu wakuu Gerald Mweli wa kilimo na Profesa Riziki Shemdoe wa mifugo na uvuvi, pamoja na makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wengine mliopo, Mheshimiwa balozi, waheshimiwa mabalozi na wakuu wa taasisi za kimataifa ambao mpo nasi hapa, waheshimiwa wenyeviti wa bodi za taasisi za kilimo, kitambua uwepo wa Dr. Diallo ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya mbolea, lakini pia Profesa Mchome. Tambue pia uwepo wa waheshimiwa wakuu wa wilaya zilizoko hapa, lakini Mheshimiwa Meya wa jiji la Mbeya, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na marasi wa mikoa ya nyanda za juu kusini, wadhamini wakuu ambao ni Benki ya Azania, NMB, CRDB, Stanbic Bank, NBC na mashirika ya TPA, TANAPA, Agrocom, Yara Tanzania Limited na wengineo mlioko nasi hapa, wakuu wa taasisi za serikali na taasisi za sekta binafsi, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, kitambua pia uwepo wa viongozi wa kimila, machifu wenzangu wa mikoa hii ya nyanda za juu kusini, lakini pia nitambue uwepo wa washiriki wa maonyesho, wanahabari, vikundi vya burudani, wakulima, wafugaji na wavuvi, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema tuwezesha kukutana leo hii katika kilele cha maonesho ya 30 ya kilimo na maadhimisho ya sherehe za wakulima, wafugaji na wavuvi, yani Nane Nane, yanayofanyika kitaifa na kimataifa hapa Mbeya. Vile vile nitoe shukrani zangu kwa Wizara ya Kilimo kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho haya. Natambua kwamba kufana kwa maonesho haya kunatokana na jitihada za pamoja na ushirikiano baina ya wadau mbalimbali zikiwemo Wizara za Kilimo, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, mikoa mingine ya Nyanda za Juu Kusini, wadhamini wakuu wote na maonyesho haya au maonyesho haya, mamlaka na taasisi mbalimbali. Wote kwa pamoja na kupongezeni na kukushukuruni sana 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 kwa kufanikisha kazi hii. Kwa umuhimu wa pekee napenda kuwashukuru kwa dhati wakulima, wafugaji na wavuvi kwa ushirikiano wao katika maadhimisho haya. Bila nyinyi tusingeweza kukutana hapa leo. Lakini niwapongeze pia kwa jitihada zenu katika uzalishaji na kuendeleza au kuendelea kulilisha taifa letu. Vile vile nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri ya kutuzindulia maonyesho haya. Aliporudi alinieleza aliyoyaona na maelezo yake yakanipa hamasa zaidi ya kuja kushuhudia mwenyewe. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, moja ya malengo ya maadhimisho haya ambayo hufanyika kila mwaka ni kutambua na kuenzi mchango wa wadau wote wa sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji wanaotoa kwa taifa letu. Kama mnavyoelewa, sekta hizi zinatoa ajira kwa zaidi ya asilimia 65 au karibu 66 ya Watanzania na kuchangia zaidi ya asilimia 26 kwenye pato la taifa. Halikadhalika, sekta hizi zinachangia asilimia 65 ya malighafi ya viwandani na kuchangia kwenye utoshelevu wa chakula kwa asilimia 100 ndani ya nchi yetu. Na kama mnavyoelewa, baadhi ya nchi jirani zinategemea sana chakula kutoka Tanzania. Kwa hiyo nawapongeza sana wakulima, wavuvi na wafugaji. Lengo jingine la maonyesho haya ni kutangaza shughuli mbalimbali za uzalishaji na kubadilishana uzoefu ili Watanzania wengi zaidi waweze kuona fursa zilizopo kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi. Lakini muhimu zaidi, maadhimisho haya yanatupa fursa ya kutafakari na kutathmini maendeleo ya sekta hizi muhimu pamoja na mustakabali wake katika siku zijazo. Mwaka jana 2022, siku kama ya leo, nilielekeza kuanzishwa kwa maonyesho ya kimataifa ya kilimo katika viwanja hivi pamoja na viwanja vingine ndani ya nchi yetu, na pia kuitaka mikoa mingine mikoa yote iwe na viwanja vya maonyesho kutokana na faida zinazopatikana hapa. Nimefurahi kwa leo tupo hapa tukiadhimisha kwa mara ya kwanza sherehe za Nane Nane ikiwa ina waoneshaji wa kitaifa lakini pia wa kimataifa, wote wako hapa. Ni matarajio yangu kwa mikoa mingine tayari inatekeleza agizo langu lenye lengo la kutoa fursa kwa wakulima, wafugaji na wavuvi na wadau wote kujifunza mbinu na teknolojia bora ya kuongeza uzalishaji pamoja na tija. Vile vile, maonesho haya ni jukwaa kubwa la usambazaji wa taarifa za kibiashara na mbinu za masoko. Ni imani yangu kwa kila wakulima wanaposhiriki kwenye maonyesho haya wanapiga hatua katika kuboresha shughuli za uzalishaji. Na hapa niunganishe hapa hapa ombi la Mheshimiwa Spika kwamba kwa sababu hapo mbele tunakwenda kubomoa eneo hili na kujenga uwanja mzuri utakaokuwa na hadhi ya kimataifa. Na nilipofika hapa niliingia jukwaa lile pale, moja katika kazi nililofanya ni kuangalia mchoro na ramani ya uwanja utakavyokuwa. Ni uwanja wa kimataifa hasa. Sasa kwa sababu kazi hii haitachelewa kuanza, naungana na Mheshimiwa Spika kutoa wiki moja zaidi kwa waonyeshaji hapa, hasa wale waliotoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, ili waweze kuonyesha, lakini pia polepole kuanza kuchukua vile wanavyohisi vitawafaa kabla shughuli za kubomoa hazikuanza. Kwa naungana nawe Mheshimiwa Spika, na nimwombe Waziri wa Kilimo au nimtake Waziri wa Kilimo aruhusu wiki zaidi watu waendelee na shughuli zao hapa. Na kubwa zaidi ni kwamba kuingia hapa hamna kulipa, ni bure. Kwa hiyo watu watakuja tu, watakuwepo tu, watakuwepo tu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, maonyesho ya Nane Nane mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu inayosema vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula. Kauli mbiu hii inalenga kutambua mchango wa vijana na wanawake katika maendeleo ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Kundi la wanawake na vijana ndio nguvu kazi kubwa na nguzo muhimu ya uchumi wa taifa letu. Kwa kutambua umuhimu wa kundi hili, serikali inaendelea kufanya jitihada za makusudi Za kuongeza ushiriki wa vijana katika kilimo pamoja na wanawake. Miongoni mwa jitihada hizo, kama ilivyosemwa hapa na mawaziri, ni kuanzishwa kwa programu ya miaka 8 inayoitwa Jenga Kesho Iliyo Bora, au kwa lugha nyingine Building a Better Tomorrow. Hadi sasa vijana waliokidhi vigezo wapatao 812, wanawake 282 na wanaume 530 wanaendelea na awamu ya kwanza ya mafunzo ya kilimo au kilimo biashara katika vituo atamizi 13 ambavyo yanatolewa kwa kipindi cha miezi 4. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo, vijana hawa watapatiwa mashamba yenye kufikia hadi ekari 10 kulingana na aina ya mazao wanayokwenda kulima. Mashamba haya yatakodishwa kwao kwa miaka 66. Hii ina maana kwamba maisha ya vijana hawa yatakuwa pale ambapo mashamba yao yatakuwepo. Wakati huo huo, serikali inaendelea kuwatafutia wawekezaji au kuwatafuta wawekezaji watakaonunua mazao yatakayozalishwa katika mashamba hayo na kuyaongezea thamani. Wawekezaji wa ndani na ikibidi pia wa nje ya nchi. Juhudi hizi zimeifanya Tanzania kutambulika kimataifa na kuweza kuchaguliwa kuwa mwenyeji wa jukwaa la mifumo ya chakula barani Afrika, Africa Food Systems Forum, takalofanyika tarehe 5 hadi 8 mwezi ujao, mwezi wa 9 mwaka huu pale Dar es Salaam. Jukwaa hili litaipatia nchi yetu fursa za kibiashara na kuimarisha mashirikiano na nchi za Afrika, kwa kuwa mifumo jumuishi ya kuboresha kilimo, mifugo na uvuvi itachochea zaidi ya ajira, uwekezaji na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa muktadha huo, napenda kuwahamasisha wadau wote kushiriki katika mkutano huu muhimu utakaowaletea au utakaowaleta pamoja zaidi ya washiriki 3,000 kutoka nchi mbalimbali duniani. Hii ni fursa adimu ya kuitangazia dunia kwamba nchi yetu, na kama walivyosema wasanii hapa, ina uwezo wa kulisha, kujilisha na kulisha nchi nyingine za Afrika na kwingineko. Hivyo tunaweza kuvutia masoko kwa ajili ya bidhaa zetu za kilimo, mifugo, lakini hata uvuvi, kwa kukuza biashara na uwekezaji. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, alisema waziri wa kilimo hapa kwamba baada ya kupata uhuru, Baba Taifa ajenda yake ya kwanza ilikuwa ni kuhusu mambo ya kilimo, na wakati ule tuliambiwa kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu, ambao hii kauli mbiu haijatoka maana mpaka leo. Bado kilimo kinabaki kuwa uti wa mgongo wa taifa letu. Lakini katika awamu mbalimbali zilizopita, jitihada kadhaa zimefanywa kuhakikisha kwamba taifa letu linajitosheleza kwa chakula, bali pia kuwe na lishe bora na kuweza kulisha wengine kwa kukuza kilimo. Katika awamu hii tulionayo, ajenda yetu ni kuongeza mchango wa sekta ya kilimo hadi kufikia 10%, na hii ni target na tunaweza kupita hapa ifikapo mwaka 2030. Ndiyo maana tumekuwa tukielekeza nguvu kubwa kwenye sekta ya kilimo, ambapo masuala ya kilimo chenyewe, uvuvi na ufugaji yamepewa umuhimu mkubwa. Serikali imechukua hatua kadhaa katika kuelekeza nguvu kwenye sekta hiyo, na moja katika hatua tulizochukua kama walivyosema mawaziri wote wawili ni kuongeza bajeti za sekta husika ili ziweze kufanya mambo haya tunayoyaona leo. Lengo la serikali kwa upande wa kilimo ni kutumia hekta milioni 29.4 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji, ambapo kwa sasa ni hekta 727,280 ndizo zinazotumika kwa umwagiliaji maji.
na hekta milioni 28.6 bado zinahitaji kuendelezwa. Sasa ili tuendelee vyema na ujenzi na utunzaji wa skimu za umwagiliaji maji, niagize wizara. Kazi kubwa tumeifanya na inaendelea kufanywa. Tumeambiwa hapa kuna visima karibu 68,000 vinakwenda kuchimbwa kwenye mashamba ya wakulima. Lakini kuna skimu nyingi ambazo serikali tunazijenga sasa hivi na tutakazoweza kuzijenga. Niombe sana wizara, kwa zile skimu zitakazokuwa zimetimia, watumiaji wa huduma za maji na huduma za skimu za umwagiliaji maji watozwe ada, tozo. Nakubaliana nawe, nadhani watu wa ofisi yangu wamesikia, watawasiliana nanyi tuone jinsi tutakavyoweza kuwapangia lini wanifate Dodoma tuje tuzungumze nao. Lakini ombi jengine ni waombe sana development partners, washirika wetu wa maendeleo ambao mmekuwa mkitusaidia sana katika sekta hii ya kilimo. Kwenye suala la umwagiliaji maji, serikali tumejitahidi sana sana. Visima tunavyovisema, tumeagiza magari, tumeagiza vifaa vingine vya kuchimba visima na kuwajengea miundombinu wakulima, lakini bado tunahitaji msaada katika eneo hili. Kwa hiyo wadau wetu wa maendeleo, mkiweza kutuongezea nguvu kwenye kuwawekea miundombinu wakulima kule waliko, wakulima vijana, wakulima wanawake, tutafurahi mno na itatusaidia sana, italeta maendeleo ya haraka. Ombi jengine ambalo nataka kulizungumzia kwa upande wa kilimo ni lile, lakini hili ni la mwisho, ila kwa sababu nimeliandika nitalisema. Ujenzi wa daraja la juu kati ya Tari Uyole na kiwanja hiki cha maonesho. Ni kwamba ujenzi wa barabara ile tulishafanya upembuzi yakinifu na usanifu. Kwa hiyo gharama za ujenzi wa barabara ile tayari tulishakubaliana na tutakaowapa kujenga. Ila ombi hili tunalichukua kwa wakati muwafaka. Tunaona kuna mantiki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa wakati muwafaka huko mbele tunaweza tukafanya hilo ombi. Lakini wakati wa ujenzi wa barabara ile, sije kuja kiongozi hapa mkasema tuliomba daraja, mbona barabara inaendelea daraja bado? Mmechelewa kuleta ombi. Kwa hiyo lakini tunalibeba, tutakwenda kulifanyia kazi. Niingie sasa, waheshimiwa viongozi na wananchi, upande wa sekta ya mifugo na uvuvi. Sasa kama ilivyokuwa kwa upande wa kilimo, sekta hii nayo tumeipa msukumo mkubwa miaka miwili hii tunayokwenda nayo, na kwamba kibajeti tumeweza kupandisha bajeti kwa kiasi kikubwa, na kwamba bajeti ya sekta hizi sasa ni kubwa kidogo, tumejitahidi. Tuko kwenye, hapana, takwimu zangu ziko mbali. Takwimu zangu ziko mbali, lakini nataka niseme tumeongeza bajeti kwa kiasi kikubwa. Kwa nini tumeongeza bajeti? Tumeongeza bajeti tufanye mambo ambayo waziri aliyasema hapa. Kwanza, kununua vifaa kwa maafisa ugani na kuwajengea uwezo maafisa ugani kama tulivyofanya kwenye kilimo. Lakini pia kusajili mifugo na wafugaji kielektroniki kama tunavyofanya kwa wakulima, ili tujuane. Wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Sasa sisi tunanunua majambo chungu mzima hapa na pesa chungu mzima. Tujue tunamnunulia nani, tuna wafugaji wangapi, ng'ombe wangapi, tuwe na takwimu za uhakika. Kwa hiyo la pili ni usajili, lakini la tatu ni kukuza mbegu bora katika ufugaji na katika ufugaji wa samaki, ufugaji wa mifugo na ufugaji wa samaki. Na katika hili tunakwenda kuboresha kituo cha uhamilishaji kilichopo pale Usa River Arusha, lakini pia tunakwenda kununua ng'ombe wa mbegu bora 1160 ili watoe mbegu na tuweze kuzalisha ng'ombe bora wengi zaidi kwa ajili ya nyama, lakini pia kwa ajili ya maziwa. Vile vile hatukuishia kwenye ng'ombe peke yake pamoja na wanyama wengine, lakini kwa mwaka huu tunakwenda kuweka jitihada kubwa kwenye uzalishaji wa kuku pia, kwa sababu kuku ni sawa na mchele, ni chakula cha kila siku kwa Watanzania. Kwa hiyo tunahitaji kuku wengi sana. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunakwenda pia kuimarisha huduma za uzalishaji wa vifaranga, lakini na ufugaji wa kuku ili tuweze kuwa na uzalishaji mkubwa zaidi, na kwamba hii ni biashara ambayo haina utata, ukiuza watanunuliwa tu. Kwa vijana wetu tuwape fursa kubwa zaidi ya kupata ajira zao. Lakini kwa upande mwingine, serikali inaendelea kusimamia biashara ya nyama na kutafuta masoko, na kwa ukweli tumetafuta masoko ya nyama, masoko yapo, hatuwezi kuyatosheleza, na ndio maana sasa tumesema tuingize vijana kwenye sekta hizi ili wazalishe kwa wingi zaidi na twende kwenye masoko kwa wingi zaidi. Kama ilivyokuwa kwa kilimo, kwa ufugaji pia tuna vijana 240 ambao tumewachukua na wako kwenye mafunzo ya ufugaji kibiashara, ambapo mpaka Machi mwezi huu mwaka huu vijana 238, wanawake 71, wanaume 167 wamesajiliwa katika vituo watamizi chini ya taasisi ya Wakala wa Mafunzo ya Mifugo na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania. Lakini kama mlivyoona wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya JKT, nikawataka JKT na kilimo kuungana kwenye hii programu ya BBT. Kwa nini JKT? JKT kwa sababu wakipata mwezi mmoja wa mafunzo ya JKT, vijana wale tutawajenga kimkakati, kiukakamavu, lakini pia tunawajenga na uzalendo na kujua nini maana ya taifa lao. Na kutoka hapo kazi yoyote wanayokwenda kuifanya wataifanya katika mwelekeo huo na watajizatiti katika kufanya hivyo. Kwa hiyo ndio maana leo hapa tumesaini mkataba baina ya mifugo na JKT, wizara, lakini pia Wizara ya Kilimo na JKT, ili JKT watusaidie katika malezi ya vijana wale. Tunataka vijana ambao akipewa shilingi 10 atakwenda kuizalisha shilingi 10, atoe 15. Na ni kupitia JKT hayo yanawezekana. Lakini nishukuru sana mabenki. Na yenyewe katika kuzunguka kwangu taarifa walizonipa ni kwamba kila benki imejitoa inakwenda kule vijana waliko kuwafundisha mambo ya biashara, utunzaji wa fedha, matumizi ya fedha kwenye mradi na jinsi ya kufanya faida. Kwa hiyo na wenyewe pia nawashukuru sana sana sana. Niwaombe vijana ambao mko kwenye ratiba hii au mpango huu kujidhatiti kuingia katika mpango huu. Na faraja niliyopata ni kwamba wakati niko mabandani nimekutana nao vijana ambao wako kwenye mwezi wa 3 wa mafunzo yao, tayari walishanenepesha mifugo, wameanza kuuza na wamenambia wamepata faida ndani ya miezi mitatu hii 74 milioni, faida safi. Hapo wameshatoa gharama ya mambo mengine. Kwa hiyo wamenihakikishia kwamba wako tayari kuendelea na kwamba mradi huu ni mradi bora kwao na unaleta ajira nzuri kwao. Sasa nimekusikia waziri na mradi wa nyumba ya kulala kwa mifugo, Livestock Guest House. Wakati unausema pale sikuuelewa vizuri. Nilipokuuliza ukanielewesha vizuri. Hii gesi ya wanyama ikoje? Umelielewesha vizuri. Sasa nataka mjipange vyema. Hayo magesti mkayajenge, muyawekee miundombinu na muwe tayari kupokea wageni wanyama wanaokuja kunenepeshwa na kulishwa hapo. Kwa hiyo naomba mkajipange vizuri. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kwa upande wa sekta ya uvuvi nayo imeendelea kukua ingawa bado kasi yake ni ndogo. Kwa sasa inatoa ajira ya wavuvi kama 197,763, na wafugaji wa samaki 34,057. Takriban Watanzania milioni 4.5 wanajishughulisha na shughuli za uvuvi. Hadi kufikia Aprili mwaka huu, wavuvi wameweza kuvua zaidi ya tani 426,555.4 za samaki, zimeleta matrilioni kidogo, karibu trilioni 3. Lakini hii haijatosha. Kuna uwezekano wa kuvua zaidi, na juhudi nilizoziona kwenye mabanda kupitia vijana wa BBT, na hakika juhudi zile zinakwenda kuzaa matunda. Nimekuta kijana wa Kisukuma ananielezea habari ya ufugaji wa kaa, majongoo ya pwani, lakini ulimaji wa mwani. Na alipotoka huko Usukumani hayo mambo hayajui kabisa. Lakini leo anayaeleza kama yeye kazaliwa pale na yuko tayari kufanya hiyo kazi. Nikawambia basi mmewiva vijana, naomba muendelee. Lakini nimeona jinsi wanavyotumia mbinu mpya za ufugaji wa samaki, na ni imani yangu tukiendelea vile, mawaziri na wataalamu wakisimama imara kuwasimamia vijana wale, uzalishaji unakwenda kupanda zaidi ya mara 3. Naomba muatie nguvu vijana wale waweze kufanya kazi vizuri. Wakati huo huo, niseme tu kwamba serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi inaendelea pia na programu ya mafunzo ya tamizi ya uvuvi na ukuzaji viumbe maji, ndio kama nilivyoeleza pale kwenye kijana wa Kisukuma, na alikuwa ananiambia jambo ambalo sikujua. Kumbe kaa mmoja ukimkuza akifika kilo 1 akiuzwa ndani ya nchi anakwenda mpaka shilingi 10,000. Lakini akivuka nje ya nchi anakwenda mpaka 25,000, 25,000 kaa mmoja. Lakini kuna kitu kinaitwa jongoo bahari ambaye yeye ndio amevunja rekodi kwa bei, na ameniambia kwamba ni anatumika kama dawa ya nini? Detection ya DNA ya wanadamu. Kwa hiyo na ndio maana bei yake iko juu sana. Kwa hiyo ndio biashara ambayo watoto wetu, vijana wetu wanaweza wakafanya, wakaingia kwenye masoko ya kimataifa na wakatengeneza ajira zao vizuri. Zaidi ya hayo, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu ya uvuvi ikiwemo kujenga bandari mahsusi ya uvuvi kule Kilwa Masoko mkoani Lindi, lakini pia tuna lengo la kujenga bandari ya kimataifa ya uvuvi kule Bagamoyo. Ndugu wananchi, uwanda wa uvuvi ni mpana, kwani hata bahari kuu kuna fursa kubwa sana. Serikali inaendelea kuvutia wawekezaji kwa kushirikiana na Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO, na vile vile tunataka tuwekeze zaidi kwenye viwanda vya uchakataji wa mazao ya uvuvi na vyakula na uzalishaji wa vyakula vya samaki, uzalishaji wa vifaranga, uhifadhi na utengenezaji wa maboti na zana za uvuvi. Baada ya kusema hayo, kuna sijui kama nina maagizo nako kwa Ulega, nadhani kwa upande wako ni lilikuwa hilo la livestock guest house, lakini pia nadhani mkuu wa mkoa alisema kuna eneo la ekari milioni 1.5 mifugo ihamishwe ipelekwe huko. Kwa hiyo nalo kalifanyie kazi badala ya mifugo kutangatanga na kuharibu mazao ya wakulima. Ndugu wananchi, kwa ujumla, nilipotembelea mabanda ya maonesho nilijionea mambo mbalimbali na nimefurahishwa na ubunifu, huduma, teknolojia na taarifa za kuendeleza kilimo, ufugaji na uvuvi. Wito wangu, mkatumie elimu na maarifa mlioyapata hapa kuleta mapinduzi ya kweli ya kilimo na kuongeza uzalishaji na ubora wa mazao yetu. Kwa umuhimu huo, serikali za mitaa ziweke utaratibu endelevu wa kuwawezesha wakulima, wafugaji na wavuvi kushiriki kwa wingi zaidi katika maonesho kama haya. Na niwapongeze sana Mbeya, mara hii naambiwa uingiaji wa watu, na hapa sura inajionyesha kwamba mwaka huu mmevunja rekodi.
Lakini na shukrani maalum kwa wataalamu wa kilimo, mifugo na uvuvi. Wanafanya kazi kubwa sana. Mafanikio tunayozungumza hapa ni kwa sababu wataalamu hawa wameingia kazini kikweli kweli kufanya vijana wetu hawa waweze kuzalisha, lakini wakulima, wafugaji na wavuvi na wenyewe waweze kufanya kazi zao kwa vizuri. Kwa hiyo shukrani zangu sana kwa wataalamu na naomba sana endeleeni na moyo huo. Matarajio yangu ni kuona maonesho ya Nane Nane yanatumika kama vituo vya kusambaza teknolojia na huduma za ugani kwa wakulima, wafugaji na wavuvi kwa muda wote wa mwaka. Na ndio maana tunajenga viwanja hivi kwenye kiwango cha kimataifa. Tulijaribu kule Simiyu, mdogo wangu Mtaka mwanangu alipokuwa mkuu wa mkoa kule, akaniomba, mama, hapa Simiyu hebu tufanye kazi mwaka mzima uwanja usifungwe. Nikaambia endeleeni. Sasa sijajua ameacha nini kule, kama waliendelea baadaye kuondoka yakafa, sijajua, lakini waziri wa kilimo, hayo ndo mambo ya kuyatazama. Ndugu zangu, leo hapa kama nilivyosema, nimepata fursa ya kuona uwanja mpya utakaojengwa hapa Mbeya unaoendana na mahitaji ya maonyesho ya kimataifa. Kwa kweli wana Mbeya, hongereni sana, kwa sababu tunaanza hapa na ni uwanja mzuri utakaojengwa kwenye fezi mbili tofauti, na kwa maana hiyo mwakani hatutakuwa na Nane Nane hapa Mbeya, kwa sababu uwanja wetu utakuwa kwenye ujenzi, tutakuwa hatujamaliza mpaka mwaka unaofuata tutakuwa tumemaliza fezi ya kwanza, lakini bado tutakuwa tunaendelea, lakini maonyesho yatakuwepo. Niombe sana mkuu wa mkoa na wanambeya wote kutoa ushirikiano wa kutosha katika ujenzi wa uwanja huo mpya. Fedha nyingi sana tutaingiza hapa. Hatutaki kusikia yule kanyimwa fidia, yule kibanda chake kimebomolewa kwa budoza kubwa, yule budoza dogo. Hatutaki kusikia hizo kesi. Tunataka kuona uwanja, miundombinu iliyopo inabomolewa, mipya inajengwa kuboresha uwanja huu. Waheshimiwa viongozi, ndugu washiriki, mabibi na mabwana, nimalizie kwa kutoa wito kwa wakulima kujenga utamaduni wa kujiwekea akiba ya chakula cha kutosha kwa mwaka mzima. Na hapa nataka niungane na wakuu wa mikoa wa Nyanda za Juu Kusini kutoa wito kwa wakulima kujiwekea chakula cha kutosha kwa mwaka mzima. Hali za hewa zetu dunia nzima sasa hazieleweki. Msimu mnaotegemea mvua itakuja haiji, inakuja katikati pale ambapo wakulima hawakujipanga kufanya kilimo. Kwa naomba mkae tayari, saa yoyote mvua inapodondoka, wataalamu wa ugani mwaelekeze wakulima jinsi ya kuzitumia mvua hizo, jinsi zinavyokuja. Kwa nitoe wito sana wakulima mfate hayo, lakini mjiwekee chakula cha kutosha. Ule wa utamaduni kwamba nakula naweka kidogo nitauza, nitakuja kula tena mbele nitavuna, sasa hivi hauna hakika. Bora uvune, lakini una akiba ghalani, utauza akiba iliyopo uweke vipi ambavyo utakuwa unavivuna. Kwa hiyo wito wangu kwenu ni huo, na nataka niseme kupitia Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA, mkauze kile ambacho cha ziada kinachotakiwa kuuzwa, mwende mkauze huko, na bei tumeiweka kuwa ni nzuri ili kuwaepusha na wale wanyonyaji wanaokuja kuchukua mashambani kwenu. Kwa upande wa serikali tunataka ifikapo 2030 tuwe na uwezo wa kuhifadhi chakula tani milioni 3 ndani ya nchi yetu. Sasa hivi tunahifadhi chakula kidogo sana, lakini huko mbele tunataka tuhifadhi tani hizi ili ziweze kutusaidia nyakati za dharura, lakini pia Tanzania tuwe tunafanya kilimo biashara. Kabla sikumaliza kabisa, nitoe shukrani. Shukrani zangu kwa zawadi zilizotolewa. Kwanza, haya, naambiwa nitangaze kwamba kwa sababu Mbeya hatutakuwa na maonyesho mwakani, mwakani kitaifa tutafanya Dodoma.
Na mkuu wa mkoa katika maombi yake ameomba usafiri kutoka Mbeya kwenda Dodoma. Kwa nadhani kama tutayafanyia kazi itakuwa rahisi kuruka tukuja Dodoma kuleta bidhaa na mazao kule Dodoma. Lakini nilikuwa natoa shukrani zangu kwanza kwa mkoa, wakuu wa mikoa wote wa Nyanda za Juu Kusini kwa zawadi walizonipatia, nami nimezigawa kama ifuatavyo. Lile dume la mbegu lile nimewaomba walikabidhi kwa waziri wa mifugo liende likatoe mbegu kwa vijana wa BBT. Lakini pia tunzo yangu nachukua mwenyewe na mchele pia nakwenda kula mwenyewe. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunipa mchele utakaonitia nguvu ili niweze kulitumikia taifa. Na maombi kadhaa ya mkuu wa mkoa ambayo la kwanza alikuwa anaomba fidia kule Mbarali, na mshauri wangu wa siasa na mambo ya jamii akaniletea, kwa sababu alikuwa waziri wa ardhi, akaniletea thamani ya fidia inayotakiwa pale. Nikacheki na waziri wa sasa hivi wa ardhi, akaniambia idadi ni hiyo hiyo, bilioni 26.6. Sasa mkuu wa mkoa, mimi naenda kutafuta hizi bilioni. Naenda kutafuta hizi bilioni na pengine mapema mwezi ujao tunaweza tukaanza kulipa hizi fidia. Kwa waziri wa ardhi, naomba ujipange na timu yako ili tuweze kwenda kufanya hiyo kazi pale. Kwa fidia Mbarali zinakwenda kulipwa. Nitakwenda kuingia kwenye vikapu nichange huko mpaka zipatikane. Lakini la pili ni usafiri wa ndege kama alivyosema, nalibeba nitalipeleka kwenye sekta husika waangalie uwezekano. Kwa nadhani hayo ndio yalikuwa maombi makubwa, pamoja na lile la mifugo kuhamishiwa kwenye eneo ambalo walishalitayarisha. Maombi ya spika tayari yalishafanyiwa kazi, daraja nimeshajibu, lakini na lile la watu waendelee hapa tayari nimeshajibu. Nimebakisha barabara za ndani ya mji ambapo mna kilomita 20 kwa hakika kwenye mradi ule ambao umeutaja, lakini pia unaomba basi hebu Mbeya ichangamke. Nalibeba, tutakwenda kuangalia na sekta husika tutakavyoweza kufanya kazi. Ndugu zangu wa Mbeya na Nyanda za Juu Kusini, baada ya kusema yote hayo marefu, sasa natamka rasmi kwamba maonyesho ya kilimo na maadhimisho ya sherehe za wakulima, wafugaji na wavuvi Nane Nane kitaifa na kimataifa hapa Mbeya kwa mwaka huu wa 2023 sasa yamefungwa rasmi, lakini ruhusa ya kuendelea wiki moja inatolewa.